Na kumbukumbu yangu mimi inaniambia nilivyokuwa nadhani umri wa miaka 8, mzee wangu alikuwa ni mmoja katika haya makundi ya tablighi yanayotoka katika kuelekeza watu na kukumbusha watu, na yeye amekuwa ni imam kwa muda mrefu na ni mudarris wa madaris mbalimbali za Kiislamu kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nimekulia katika nyumba hiyo. Ukimwona mzee wangu ni imamu masjid na amekuwa imamu kwa miaka mingi pale Mombasa. Kuna msikiti maarufu unaitwa Masjid Konzi, pale amekuwa imam kwa zaidi ya miaka 40. Ni mmoja katika longest imam ambao wamekuwa maimam katika misikiti, yeye na mzee mmoja ambaye bado yuko hai. Mzee wangu ameshatangulia, Mwenyezi Mungu amsamehe huko aliko. Kwa hiyo zile mazingira ya da'wa nilikuwa nayaona kutokea nilivyokufungua macho. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wageni mbalimbali pale, maamiri, hata maamiri wa hapa Tanzania wengi mimi nimewaona nikiwa mdogo. Mfano wa Amiri Yunus, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameshafariki.
Amin ya Rabbi, amin.
Nilikuwa nikimwona sana Masjid Mtoro, na yeye alikuwa ananikumbuka sana, na naye ndugu yangu ambaye ananifuata mimi anaitwa Yunus. Mzee alimuita jina kwa sababu ya huyo mzee ambaye amefariki. Hawa akina Amiri Lulu, akina Amiri Almasi, Amiri Fimbo, wote hawa nimewafahamu muda mrefu mimi wakati ni mtoto. Kwa hiyo harakati zilizokuwa zikipita pale nyumbani, iliwahi kuja kundi moja likatoka, na mimi nakumbuka nilitoka pamoja nao nikiwa na umri huo, na nilikuwa nimehifadhi baadhi ya hadithi.
Mashaallah.
Tukaenda katika kijiji fulani na nikasimamishwa na mimi nikatoa hadithi moja, ikawa kama ni chachu kuwaonyesha Waislamu kwamba angalieni mtoto huyu mdogo na yeye anaweza kufanya kazi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwatia mori yani watoto wenzangu, wazee wenye watoto kama mimi, ili kulipeleka mbele gurudumu hili la da'wa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ni katika umri huu ambao nakumbuka. Lakini pia kupanda kwangu kwa mimbar, nimepanda nikiwa na miaka 13 nilipokuwa Markazul Husna kule Gede. Nimeanzia kupanda mimbar katika umri huo, kuongea juu ya mimbar. Haya nayosema sio nipate sifa kwa watu, nasema nipate kuwaeleza vijana wakitaka kujua nimeanza lini na harakati hizi kwa nini nimezipenda na ilikuwaje, ili ipate kuwa, unajua historia inakuwa kwa wale, kuna wengi wanakuwa kama mimi wananiona ni role model wao, basi na wao watapata angalau kupata faida moja mbili tatu.
Sahihi. Sahihi. Okay. Kwa muktadha huo sasa, unawaambia nini vijana wapenda dini ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Suleiman TV?
Hili halipiti patupu. La kuanza kutokea ulipokuwa kijana kujihusisha na dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluhu. Katika watu saba aliyowataja ni shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye anajihusisha na mambo ya dini, anamcha Mungu mapema, anafanya mambo ya dini, huyu ni katika wale watakaokuwa katika kivuli. Lakini pia kijana huyu kulia kwake katika mambo haya kuna athari nyingi ambazo zinakuwa na faida kede kede katika maisha yake ya dini na dunia na akhera, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na uwe mcha Mungu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa peponi watu wataingia kwa wingi kwa vitu gani, kataja vitu viwili, sema taqwa Allah wa husnul khuluq. Kwa hiyo huipati taqwa Allah wala husnul khuluq isipokuwa katika dini na katika da'wa na katika upande huo ambao